Niseme tu kwamba wajibu wangu mimi ni kujaribu kuwachukua taratibu kutoka dhamira hii ya mabadiliko ilipotangazwa kwa umma na mpaka hatua tulionayo hivi leo. Ndugu wanahabari na wale wote wanaotusikiliza, ni kwamba kamati ya mabadiliko ya uendeshaji wa klabu iliundwa na uongozi wa Yanga, kamati ya utendaji, na dhamira kubwa ilikuwa ni kutazama mfumo mzuri zaidi wa kiuendeshaji wa kisasa utakaoisaidia Young African kuendeshwa kisasa zaidi na kutimiza malengo yake ya umiliki wa wanachama, kuwe na maslahi ya wanachama, kuwepo na maslahi pia ya wawekezaji. Lakini hatua ambazo tulizianza baada ya kupewa hii kazi sisi kama kamati ilikuwa ni kutazama ukubwa wa hii kazi. Nilieleza hayo mwanzoni mwa mwaka huu tulipokuwa tuki saini mkataba kati ya klabu ya Yanga, La Liga pamoja na mfadhili wetu GSM. Kwa hiyo sina sababu ya kurudia sana, lakini pengine ni muhimu tu niseme kwamba tulipopewa hii kazi tuliona kuna kila sababu ya kumtafuta mshauri mtaalamu atakayeweza kutusaidia, kwa sababu kazi za namna hii duniani huko zimewahi kufanyika na wapo wataalamu ambao wana uwezo wa kufanya kazi za namna hii. Baada ya mchakato mrefu kama alivyozungumza injinia, ilifika hatua ambapo tulimpata mganga wa tiba ya maradhi yetu ambaye ni La Liga. Tulikuja siku hiyo hapa kwenye jengo hili tukasaini naye makubaliano, lakini mchakato wa mabadiliko kama ambavyo mtaendelea kupewa taarifa ni mchakato ambao una changamoto zake, ni mchakato ambao ni mkubwa kiuhalisia. Kwa hiyo tulipompata La Liga na kuingia naye makubaliano, vipaumbele vyetu viwili vya kwanza vilikuwa ni kwamba moja, watusaidie katika mchakato mzima wa kufanya mabadiliko kwenye uendeshaji, management, uongozi kwa maana hiyo, na kimfumo. Natumia maneno ya Kiswahili ambayo yatafahamika vizuri zaidi ili ujumbe uweze kufika kirahisi zaidi. Lakini kitu kingine sambamba na hilo, tuliona kwamba klabu ya Yanga imejikita zaidi na katika dhana nzima ya umiliki wa wananchi, ndio maana inaitwa klabu ya wananchi. Kwa hiyo kitaalamu hili neno tunaliita fan engagement, namna tutakavyoweza kuwahusisha wapenzi wetu, wanachama wetu na mashabiki wetu katika namna ya uendeshaji ambao watajiona ni sehemu ya klabu yao, tofauti na vile vilabu ambavyo huwa vinaendeshwa kibiashara. Maslahi makubwa yanakuwa zaidi kwenye biashara kuliko kwenye upenzi, kuliko kwenye mahaba na klabu yenyewe. Kwa hiyo sisi hiyo component hatukutaka kuiacha pembeni hata kidogo, kwamba tuwe nayo, tusafiri nayo na tuwe nayo pamoja. Kwa hiyo dhana hizi mbili ambazo nitazungumza asubuhi hii ya leo na kutaka zifahamike zaidi ni kwamba kwa nini tulichagua management, uendeshaji? Kwa sababu huo ndo mfumo, huo ndo msingi na ndio engine hasa ya kuiendesha club, ya kuiendesha taasisi yoyote. Lazima uwe na mfumo mzuri, lazima uwe na management nzuri itakayokuwezesha wewe kufika kule unakotaka. Lakini hatua hii nyingine ya fan engagement, utaona kwamba aina na asili ya klabu yetu kama ya Yanga, tunayo matawi, tunao washabiki, tunao wapenzi. Hatukutaka kuwaacha nje ya mfumo, lazima wawe ndani ya mfumo. Kwa hizo ndo kazi mbili ambazo tulizifanya. Sasa tulipoingia kwenye ule mkataba, wenzetu La Liga walitusaidia sana. Wakasema kama hivyo vitu viwili ndio vipaumbele vyenu, tutawatuma wataalamu, tutatengeneza timu ya wataalamu itakayofanya kazi na nyinyi, tupate taarifa zenu, kwa sababu sisi wenyewe hawatufahamu kwa kiasi hicho. Walitengeneza timu wao La Liga ambayo itakuwa inafanya kazi na sisi. Kamati yetu ilivyo na kwa mujibu wa makubaliano yetu na mfadhili wetu GSM, na nitumie nafasi hii wakati nikizungumzia point hii kuwashukuru sana kwa kazi kubwa walioifanya kwa kutufadhili. Ufadhili huo ni mkubwa na ni ufadhili muhimu. Kumbuka kwamba taarifa ambayo tulikuwa tunadhamiria kuipata kutoka kwa huyu mshauri mtaalamu ni taarifa ambayo itadumu vizazi na vizazi. Alipokuwa anasema engineer hapa kwamba leo ni siku muhimu sana katika historia ya klabu ya Yanga, kwa kweli mimi naunga mkono na nadhani na wenzangu mtaunga mkono katika maana kwamba maandishi haya yataendelea kuishi.
Sisi tunaweza tusiwepo, lakini maandishi haya yataendelea kuishi, na inategemea ni namna gani ambayo uongozi utakaokuja utakavyoweza kuyatumia, lakini maandishi yatakuwepo. Sasa tulipoanza kufanya nao kazi, kikubwa zaidi ambao wafadhili wetu walitusaidia, ambacho kinaendana pia na dhamira yetu, ilikuwa ni kuandaa na kuitengeneza secretariat ambayo itakuwa full time. Zikiitishwa taarifa za wanachama ziweze kupelekwa, zikiitishwa taarifa zinazohusiana na masoko zipelekwe ndani ya muda. Kulikuwa na changamoto ya COVID, lakini jambo hili limefanyika ndani ya muda ambao sisi tulikuwa tumeudhamiria. Kwa kazi ilikuwa kubwa kiasi, lakini secretariat ilikuwepo pale kwa udhamini wa GSM ikiongozwa na mnamuita Mwamba Senzo, na engineer alikuwepo muda wote, na sisi kama kamati tulikuwa tunapigiwa simu na kuitwa kwenye vikao kila wakati. Lakini msingi mkubwa hapa ninachotaka kusema ni nini? Ninachotaka kusema ni kwamba moja, taarifa zote zilizokuwa zikihitajika na mtaalamu wetu mshauri tulimpelekea kwa wakati na akazifanyia mchakato aliyokuwa anataka. Lakini baada ya hatua hiyo ya kwanza ya kukusanya hizo taarifa ambazo zote tulizipeleka, ilikuja hatua ya pili ya kuzichakata zile taarifa. Kuzichakata zile taarifa kulifanyika ndani ya kamati yetu na ndani ya secretariat ili kuweza kufanikisha kutengenezwa kwa taarifa au ripoti. Ripoti ilipokuja ya kwanza, tulifanya majadiliano na mshauri wetu mtaalamu katika maeneo ambayo yalikuwa yanahitaji ufafanuzi, tulifanya hivyo. Katika maeneo ambayo yalikuwa yana mapungufu kitaarifa, walisema wanahitaji taarifa nyingine, tulipeleka na hatimaye tukapata rasimu ya kwanza. Rasimu hiyo kama mtakavyoiona, utaona kwamba rasimu hiyo ina zaidi, ukiangalia pamoja na viambatanisho annexures, kama peji 400 plus. Na baada ya kuitafutia tafsiri ambayo itakuwa nyepesi kidogo, wataalamu wanaita executive summary, imekuja kama peji 100 na kitu. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo unaweza ukayaona kwamba yalikuwa ni mambo ya kitaalamu zaidi, na kumekuwa na mapendekezo ambayo yamezungumzwa humo. Lakini sisi kama kamati, wajibu wetu wa kwanza ilikuwa ni kuitoa hiyo taarifa, tuikabidhi kwa kamati ya utendaji. Halafu kamati ya utendaji wajibu wake ni kuiangalia, kuitafakari, halafu na kutoa mwongozo wa way forward, mbele tunakwenda namna gani. Sasa nitumie nafasi hii kidogo kuelezea kuhusiana na swala la wanachama, wapenzi, mashabiki pamoja na uwekezaji ambao unadhamiriwa kufanywa katika klabu, kwamba mambo hayo yote yamezungumzwa vizuri sana kwenye hii ripoti. Ripoti hii imejikita katika mambo yote yanayostahili. Matawi yamezungumzwa kwa upana na yameelezwa kwamba katika mifumo inayotumika katika vilabu mbalimbali duniani hao wanachama wanaangaliwa namna gani, mashabiki wanaangaliwa namna gani, wafadhili wanaangaliwa namna gani, pasipo kupoteza ile dira yetu kubwa ambayo tunaona kwamba tuna kila sababu ya kuhakikisha kwamba wapenzi wetu, wanachama wetu, owners wa klabu hawapotezi ule umiliki na dhamira hasa ya uanzishwaji wa Young African. Baada ya kusema haya, maneno yanaweza yakawa mengi sana, vitu vinaweza vikawa vingi sana, lakini itoshe kwa wakati huu kusema kwamba sisi kazi ya msingi tumeimaliza kwa maana ya kutengeneza ripoti hizi zote na zipo, na tunapenda kutumia nafasi hii kumkabidhi mwenyekiti wa klabu ya Young African kwa niaba ya kamati ya utendaji hili likaangaliwe. Na pengine angalizo, nilikuwa nazungumza pia na engineer kwamba sisi kama kamati bado tuko na dhamira ile ile ya kuhakikisha kwamba tunatoa huduma yetu ya kitaalamu pale tutakapohitajika na kamati ya utendaji, na tunaona kwamba utumishi wetu hauwezi ukakoma kwa sisi kukabidhi hii ripoti. Wakituhitaji zaidi tuko tayari. Klabu hii ni ya kwetu, klabu hii ni ya wananchi, na nishukuru sana kamati ya utendaji kwa kutuamini na kuona kwamba kazi hii tunaweza.